Ni ya kusema tu watajwe tu wanaohusika na ni yatajwe tu wajisikia aibu. Ndo hayo tu. Kwani sisi nchi zetu zimeendelea kuliko China, zimeendelea kuliko Singapore, ambapo wao muhaini namba moja kabisa wa taifa ni yule ambaye anakula rasilimali, anakula mali za umma, huchukuliwa hatua kali, anafungwa miaka 15 au 30 kulingana na kosa, na mali zake zinataifishwa. Sisi ndo tumeendelea sana kuliko China, kuliko Singapore, kuliko Ufaransa, kuliko Marekani, ambapo wala rushwa hawaruhusiwi kujihusisha tena na masuala ya siasa. Sisi huku kwetu wanaokemea rushwa, wanaokemea mauaji, wanaokemea utekaji, hao ndo wanaonekana wahini, ndo wanafunguliwa kesi za uhaini, ambao mtawatesa tu watoto wa kimasikini, mtawatesa tu ambao wanapigania haki. Enyi uzao wa majoka, fanyeni mtakachokifanya bwana, potelea pote.
Nani wanafanya vizuri zaidi, itakuwa vizuri, itawatia ari wale wanaofanya vibaya zaidi, ili wajitahidi kufanya vizuri zaidi. Baada ya kusema tu mashirika haya imefanywa, sema TANESCO hawajafanya vizuri, nani wamefanya vizuri, tutajie ili waone aibu, wajitahidi wafanye vizuri.
Yes. Shalom mtu wa Mungu. Nafahamu kwamba kulingana na hali iliyoko kwa sasa, hata tukiongea vipi huenda inawezekana kisifanyike chochote, na hata tutakapokuwa tunaongea wao wenyewe wahusika wanakuwa wanasema nyie ongeeni tu, mkichoka mtaacha. Lakini mimi nahisi hata kama tukisema tuache kuongea, mimi nahisi sasa kutakuwa hakuna watu sasa kwenye taifa, kwa sababu mwisho wa yote mimi nijuacho, uhai wa mtu ni kuongea, uhai wa mtu ni kutoa mawazo, na hata katiba ya Tanganyika inaruhusu kutoa maoni au kutoa uelekeo, lakini pia inaruhusu kuwajibisha viongozi wanapokuwa wamefanya vibaya. Mwananchi anaruhusiwa. Ingawa sasa hivi hata hizo katiba, hiyo katiba yenyewe inawezekana kinatamkwa kama kilivyoweza kutamkwa na rais kwamba au kilivyoweza kutamkwa na Samia kwamba ni kitabu tu. Sasa mimi hoja yangu sio hiyo. Nachotaka niongee ni hiki kwamba sisi Tanganyika au Afrika tunapofeli, mimi mara kadhaa nimekuwa nasema ni kukosa viongozi ambao wanaweza kaa serious, na ndio maana kwa sababu tunaweza kuwa tunalalamika, tunahangaika, tunajaribu kusema unajua bwana mara sijui yani sisi umasikini unatutesa, lakini shida sio umasikini, shida ni usimamizi mbovu. Yani kwenye nchi ambazo zilizoendelea, mfano China, Singapore, nilifuatilia kwa sehemu hata Germany pia kama sikosea, nilifuatilia, unakuta muhaini wa taifa ni hawa ambao huonekana ni wezi wa rasilimali, ambao pesa zitatolewa kwa matumizi fulani zinatumika kwa matumizi yasiyofaa, wakati mwingine hazitumiki hata kwenye mahali zilipokuwa zimetolewa zifanyie jambo fulani. Na wao wenzetu wameweka sheria kali kwa ambao wataonekana wametumia hizo mali za au rasilimali za taifa wamezitumia nje ya mwelekeo au nje ya iliyokuwa imelengwa kwamba pesa hii inaingia kwenye kitu fulani. Anayetakiwa awajibishwe ni yule ambaye alikuwepo ili asimamie, anawajibishwa, na kuwajibishwa kwake unakuta wenyewe wanachokifanya atafungwa aidha miaka 15 au hata 30, lakini pia mali zake hutaifishwa na upigwa mnada. Hiyo ndo njia iliyofanya wenzetu wamedhibiti uholela huu, lakini sisi kwetu ukiona kama hivi ambavyo inakuwepo watajwa tuone aibu. Mwisho wa yote unakuja unaona hukumu kwa kadi inavyozidi kutengenezewa uwepesi, isiwe ngumu, isiwe tata, wezi lazima waongezeke, wezi lazima wataongezeka tu. Hivi kweli sisi Tanganyika, kweli sisi ndo tumeendelea sana kuliko China, ndo tumeendelea sana kuliko Singapore ambapo wanachukua hatua za moja kwa moja kwa mijizi. Si ndo tumeendelea sana? Hebu ngoja nisome maandiko hayo usikie, uone tension ya andiko hili. Andiko inasema hivi katika kitabu cha Mhubiri 8 mstari wa 11. Nafahamu kwamba Biblia hutumika kwenye kuapa, na pia Biblia ni mwongozo mzuri sana aliyewahi kutumia Mwalimu Nyerere ambaye ndio mwasisi wa taifa hili, kujaribu kuonyesha hekima na busara nyingi sana kwenye taifa letu hili. Sasa sikia maandiko yanavyosema katika Mhubiri 8 mstari wa 11, sasa hivi: kwa sababu hukumu ya tendo baya haitekelezwi upesi, mioyo ya wanadamu huthibitika ndani yao ili kutenda mabaya. Yaani kwa kuwa tu hukumu itazidi kucheleweshwa, yani inakuwa ichukuliwi kwa uzito unaotakiwa. Ndo kama hivyo wizi utaonekana, sema watajwe tu ili wajisikie aibu. Mwanadamu anza kuona basi kama tu ni hivi basi, kumbe hata nikiiba mali pengine sio shida, ila ikiwekwa sheria kali na uhakika, iwekwe tu sheria kali ambaye ataonekana amekula mali ya umma, amekula mali ya umma, iwepo tu sheria anafungwa miaka 15 au 30, mali zake zinatafishwa. Tusingekuwa na wizi huu, tusingekuwa na wizi ambao kila mwaka kutakuwa kunatajwa tu hiki na hiki kimepotea, hiki na hiki basi hiyo watajwe tuone aibu. Tunajua tunaona alipokuwepo Rais Magufuli, mimi nadhani maamuzi yaliyokuwa yanatakiwa yafanyike hapo, bila shaka majibu baadhi ya viongozi mnayo. Sasa hizi ndo mwisho wa siku, hali hizi ndo zinapelekea mafuta kupanda bei, hata kama mtajitetea, oh, najua huu ni mfumuko tu wa bei, ni kawaida tu. Kinachofanya bei zipande ni tozo. Kinachofanya bei zipande ya vitu ni tozo, lakini pia na uwizi huu kama hivyo, si pikipiki hizi zikatumika tu kuwapa tu watu kwenye kampeni, mara si baskeli, zile zote zilikuwa zinatumika hovyo hovyo kiolela tu. Mwisho wa yote ndo mwisho wa siku tunakuja tuna vitu vikipanda bei, lazima tayari nani maisha mtani yawe magumu. Magumu. Sasa hivi sasa ndo kama hivyo mafuta mlisema sasa si mnauza si zile za dhahabu, si mnafanya fanyaje ambazo zilikuwa kama store ya nanili sijui ya nchi si kwa akiba. Lakini sasa mwisho wa yote akiba zinauzwa. Ndo kama hivi hata pesa zenyewe ambazo zitawekweza kwenye ambapo tuseme kwamba zinaweza kufanya maendeleo zenyewe watapiga. Alafu kweli ndo unajua na tunazosema sisi bwana, mbona Zanzibar nimesikia Zanzibar mafuta 2000 si 900, 2900. Kwetu huku tu ndo 4000. Nchi zingine ambazo mfano kama Zambia niliona kwa sehemu kubwa unaona wao wameamua kuondoa hata tozo kwenye masuala ya mafuta. Lengo mafuta yasipande bei. Sisi tuna maono tu ya kuwapa watu baskeli kwenye kipindi cha kampeni. Tuna maono ya kutoa pikipiki, tuna baskeli kwenye kipindi cha kampeni tu. Ndio maono tulio nayo, yani sisi yameishia hapo tu. Maono tulio nayo sisi ni ya kusema tu watajwe tu wanaohusika na ni yatajwe tu wajisikia aibu. Ndo hayo tu. Kwani sisi nchi zetu zimeendelea kuliko China, zimeendelea kuliko Singapore, ambapo wao muhaini namba moja kabisa wa taifa ni yule ambaye anakula rasilimali, anakula mali za umma, huchukuliwa hatua kali, anafungwa miaka 15 au 30 kulingana na kosa, na mali zake zinataifishwa. Sisi ndo tumeendelea sana kuliko China, kuliko Singapore, kuliko Ufaransa, kuliko Marekani, ambapo wala rushwa hawaruhusiwi kujihusisha tena na masuala ya siasa. Sisi huku kwetu wanaokemea rushwa, wanaokemea mauaji, wanaokemea utekaji, hao ndo wanaonekana wahini, ndo wanafunguliwa kesi za uhaini. Huu ni ujinga sana. Mimi nasema hata kama hakitafanyika chochote, hata kama tutaongea hazitachukuliwa hatua zozote, hakitafanyika chochote. Mimi nahisi hata kuongea napo kuna jaribu kuonyesha kwamba aisee, tumeshachoka mfumo huu, tumechoka. Sasa utafanya nini? Tunaongea, tutaongea mpaka watu wajue kwamba kuliko sasa tu tumenyamaza tu, tumenyamaza tu, tunatazama tu mambo yanavyoharibika, tunatazama. Mwisho wa siku tutaonekana sio watu. Nchi zilizoendelea mambo yanavyokuwaga mabaya hivi huwa wanaongea. Nchi zilizopata ukombozi au zilizo mambo sasa hivi unakuta si yanaenda vizuri, waliongea. Waliongea, waliongea. Sisi kama tutabaki tu tunashangaa tu tumeacha mambo yao hivyo hivyo, ndio mwisho wa siku mavitu yakipanda bei. Sasa hivi mabando yanapanda bei, magesi kupandishwa bei, tunasikia tu miradi tu isi ya migodi ya makaa tu wanamiliki watu fulani, basi si tu tupo tu tumenyamaza, kwa sababu sasa ukisema watakupoteza. Afadhali tupotee sasa kuliko tuishi kwenye mateso makali ambayo mwisho wa yote, msemaji mmoja aliye kusema ni heri ufe ukiwa una fight kuliko ufe ukiwa umepiga magoti. Yaani hatuwezi tukawa tunakufa kwa kuteseka taratibu taratibu. Afadhali tufe tukiwa tunapigana kutafuta ukombozi wa milele na vizazi vyetu vinavyokuja. Lakini kuliko namna hii, kuliko namna hii. Mimi tu ninachoweza kusema kama mtu wa Mungu, mimi nachohisi sisi hatujaendelea sana kuliko China, hatujaendelea sana kuliko nchi za Singapore, hatujaendelea sana kuliko Germany ambapo huchukua hatua kali kwa mifisadi, huchukua hatua kali. Lakini sisi wahaini wanaochukuliwa hatua kali sasa ambao ndo wako magereza, Basi ni afadhali kama vile napendekeza alivyokuwa naongea mzee Mbalikoma Kipesile, hata wale walioko magerezani ambao walinaniliwa walikamatwa kwa makosa mbalimbali, na wenyewe wangekuwa tunatajwa tu makosa yao hadharani ili wajisikie aibu, basi tu ingeishia hivyo. Lakini kuliko namna ambayo mtawatesa tu watoto wa kimasikini, mtawatesa tu ambao wanapigania haki. Enyi uzao wa majoka, fanyeni mtakachokifanya bwana, potelea pote. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu yule afai katika Bwana tangu sasa, ili apate kutimiza wajibu wake angali bado akiwa yupo dunia. Tazama, Mungu mlipo wake wa kila mtu yu aja na malipo. Na ndio maana neno Maranatha,